Ujambo msikilizaji, tuandamana nawe moja kwa moja hadi jiji kuu la Nairobi, ambapo ukiona mafuriko ya magari huku zikipita. Unaangalia upande wa juu utaona watu wakitazama hii flyover ya Thika Super Highway ambayo chini yake lami imejawa na maji hadi magari pia zimeshindwa kupita. Wengi wao wameshindwa kuelekea makazi na kuendelea na kazi zao za kawaida. Super Highway kama haingekuwa na flyover juu, ingekuwa ni vigumu kwa kawaida watu kupita kuelekea makazi. Askari nao pia wakielekea kuwa kwenye barabara ili kuzuia msongamano wa magari. Wananchi nao pia wakijaa katika barabara hii ni kwa ajili ya kuangalia mfuriko ya maji. Katika maeneo haya tutaona kuwa kuna Kahawa Sukari kuelekea Kenyatta University ambapo pia maji yamejaa, imesababisha wanafunzi kutokufika mashuleni na mapema. Na ukiangalia pia Githurai utaona maji imefurika mahali penye biashara ya manguo na kadhalika. Imesababisha magari kuwa kando hili siku ya leo. Nimeongea na baadhi ya mmoja wao akinielezea ya kuwa siku kabla tu mwezi huu uanze, mafuriko ya mvua imekuwa tisho kwa kila mmoja. Kila mahali upitapo imekuwa ni maji tu. Imeelekea kuwa biashara haitafanyika kwa muda kutoka mwezi ulipoanza. Hiyo ni wanabiashara wanasema kuwa imekuwa ni vigumu, na pia boma za kila aina zimewafanya watu kukosa matumaini. Wanaomba serikali pamoja na Mheshimiwa Bwana Ruto, kiongozi au rais mkuu wa Jamhuri ya Kenya, kusimama pamoja nao ili kutimiza labda jinsi ya kuzuia haya maji kwenye barabara. Ukiangalia kwa umbali utaona gari zikikimbia mwendo wa aste aste, wananchi wakipitia upande wa kando au wengine wakitazama wakijungulia kama mvua huenda itanyesha. Na hata pia government imeweka idhinisho kuwa kila mwananchi ajilinde na kuangalia mazingira yake asije akasombwa na maji. Licha ya haya, utaona imekuwa ni vigumu kwa umbali kama Nairobi, jiji kubwa ambapo usafiri na biashara huwa vinafanyika kwa muda. Ukiangalia tena maji haya utadhani kuwa ni mto, lakini si mto, yametafuta tu nafasi ambayo ingeweza kupenya ili iweze kupita popote ili kwa mteremko. Mahafla ya haya, utaona upande mwingine watu wengi wamejaa sana kwenye ghorofa kwa sababu majumba za chini zote zimejaa maji, zimeloa maji. Hii imeidhinisha kuwa uhalifu utaendelea kupitia kwa hii mvua. Kwa ukaribu utaona magari yamewekwa pembeni, wananchi wakiendelea kusimama pale, maji yakiendelea kwenye mto wao kuelekea masehemu za maji. Licha ya hayo, utaangalia kwa umbali utaona hili jengo ambalo pia ni college lipo karibu na maji. Mheshimiwa Bwana Ruto pamoja na viongozi wake wanasema kuwa wameweka mikakati za kuendeleza ili kuhifadhi haya maji maeneo yatakayofanyika. Na hata pia wamesema kulingana na haya, barabara zitaanza kujengwa kwa hali ya juu ili wakati wowote maji yatakapopita kwenye hafla hii itakuwa ni vigumu kupita. Kwa umbali utawaona watu pia wanaelekeza kuwa maji haya wakipea mwelekeo ya kwenda makaskazini makusini mwa college hii ambayo imesimama katikati la jiji hii. Wengi wao ukiangalia magari za usafiri pia nazo zimesimama pembeni kwa ajili zikijaribu kwenda kwenye barabara, itakuwa ni vigumu au kuendelea na maji. Upande mwingine, wanabodaboda pia nao wanalalamika kuwa tangu asubuhi hawajafanya usafiri wowote, hawajatafuta hela. Wengine wakiendelea kutoa video na ili pia kuposti kwenye mtandao wa TikTok, YouTube, WhatsApp na Instagram, huku wakiendelea kuangalia. Kutoka Railways kuelekea Nyayo Kipitia Wilson Airport kuelekea Lang'ata Road, utaona pia nao pia mvua imeleta maafa na kusababisha mambo mengi mno. Hii imeletwa baadhi tu ya wanakijiji au Wanakenya wakisimama ili kuangalia. Kwa barabara ya chini imekuwa ni vigumu kupita. Ukiangalia kwa umbali, utaona magari mengi pia nayo yamestiri na kusimama kwenye maji, ikijaribu tu kuangalia popote ambapo yataweza kupita. Ukiangalia kwa mbali utafikiria ni mto, lakini haya ni mafuriko ya mvua, huenda yakasababisha maafa makali sana. Wanaomba serikali kupitia ili au kuendeleza maneno haya kwa muda usiokuwa mrefu, ili Wanakenya nao kukaa kwa amani. Wote ambao wanaishi Nairobi katika sekta mbalimbali, pia nao wamekuwa kwa tahadhari za kuishi kwenye jiji hili, hata kulala imekuwa ni vigumu. Tukiendelea kuangalia katika taarifa hizi, katika upande wa Mathare tutapata kuwa watu wanne wamefariki na wanaume sita pia nao wamepotea hati hawajapatikana kwa maji. Kwa umbali utaona pia katika maeneo mengine, Kirinyaga County watu wawili wameiaga dunia, Syokimau pia ikifurika, huku Namanga pia maji yakiwa kwa wingi. Ukiangalia katika maeneo haya, petrol station zote zimejawa na maji, police station pia nazo zimejaa na maji. Wakazi wengi wamekosa makwao, watu 600 wamekosa maeneo pa kukaa katika kaunti ya Kirinyaga. Ukiangalia kwa umbali utaona magari pia nazo kukuja kwa mwendo polepole ili kufika maeneo ya kwendao. Ukichungulia utaona pia wamama wakiendelea kufakia maji, wametoa vitu zote. Meteorological Department pia huku maji ikijaa, wanawedha pia wakisema kuwa wataendelea kuangalia mambo yanavyokwenda. Jiji kuu la Nairobi, mvua imekuwa tisho kwa kila mmoja. Hii ni baadhi ya siku 3 mvua kuanza kunyesha kwa mfululizo. Imekuwa changamoto kwa kila mmoja wetu. Wananchi kwa ujumla wanaomba serikali kuingilia kati ili ikaweze kusaidia. Wengi haswa hawana mahali pa kukaa, especially watu wa tabaka la chini. Wamekosa popote pa kuketi huku wakilala kwenye veranda za maduka. Wengi wao wakichungulia kwa umbali utaona mahali pa kuuzia magari pia nao pamejawa na maji. Nyayo za stima nazo pia zikiteleza huenda zikaleta mafuriko na kusababisha ajali na mlipuko wa moto. Nikiripotia kutoka upande wa Nairobi, niite wenu Fureti Simi.